Msako unafanywa ili kuwakamata wafungwa wanane waliotoroka gereza la Wundanyi usiku wa wikendi. Watatu kati ya wafungwa hao tayari wamekamatwa na msako unaendelea kutafuta waliosalia. Wakazi wa eneo hilo wameelezea wasiwasi wao huku wakiwarai polisi kuharakisha operesheni hiyo ili kuwakaba wafungwa watano waliosalia. Mamlaka hiyo imewahakikishia wananchi kuwa kila juhudi inafanywa kuwakamata wafungwa hao na kumtaka yeyote mwenye taarifa za kuaminika kupiga ripoti mara moja kwa polisi.
Kitu mimi nasema kwa ajili ya watu wa ndani, kwanza kuna wale watu wanapendaga kuacha nguo nje. Unajua mtu anakuja pale anachukua hiyo nguo anaivaa na anakuachia ile ingine, na inaweza kuanza pia kukuletea shida zingine. So watu wale, sana sana wale wanapenda kuacha nguo zao nje, waekege nguo ndani. Alafu pia hao rapist, naomba sana ikiwezekana hata serikali ijaribu kuonyesha picha zao angalau waweze kushikwa kwa urahisi, maana wanaweza leta changamoto, maana kuna watoto wa shule, kuna wamama pia ambao wanachelewa chelewa mtaani.
Tuko hatarini kwa ajili hata sisi wanabiashara hapa naona tutaibiwa. Wengine sisi ni wajane, hatujui tutaishi vipi hapa. Juu kama ni rapist, je, sisi wamama ambao ni wazee tutafanya nini? Serikali itatusaidia kivipi? Walipokuwa wanatoroka hawa wafungwa, wakubwa wetu walikuwa wapi? Na walitoroka kivipi? Na ilikuwa ni saa ngapi? Je, wanatafutwa na wakipatikana watafungwa kifungo cha milele ama vipi? Tunaomba wanaposhikwa washikwe, watafutwe tena, watafutwe sana.